Yes, ni rais mteule wa taifa kubwa kabisa duniani, taifa la Marekani, hapa aki address wafuasi wake alipokuwa akitangaza ushindi katika uchaguzi ambapo amemwangusha mpinzani wake makamu wa rais Kamala Harris. Na moja ya mambo ambayo ameyasema wakati akihutubia hapa, amewaahidi Wamarekani kwamba huu utakuwa ni wakati wa dhahabu, golden, na kwamba yamkini siku moja watakumbuka kwamba walihusika kwenye uchaguzi uliokuwa mkubwa. Na jambo jingine ambalo amesema kwamba watu wanamwambia na anasema kwamba anaamini Mungu aliyanusuru maisha yake wakati aliponusurika kuuawa akiwa anafanya kampeni kwenye uchaguzi huu, kwamba Mungu aliyanusuru maisha yake kwa makusudi, kwamba liko kusudi ambalo ule ulifanya. Donald Trump ni mtu ambaye anaungwa mkono na watu wengi ambao wanaamini ataweza kupoza mambo ikiwemo kutuliza vita na kuweza kulirudisha taifa la Marekani kwenye mstari wake. Lakini vile vile Donald Trump ni inspiration, ni mtu ambaye anahimiza sana, akiamini kwenye ule msemo wake anasema never give up. Kwa hiyo hata wewe kwenye ndoto zako usipokata tamaa unaweza ukazitimiza ndoto zako zozote zile ambazo wewe unazitamani.